Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Mimi niseme nafurahia namna vitu vinavyoendelea. Talking about kesi ya Albert Ojwang, nimependa kitu cha kwanza ambacho nimependa ni kuona hospitali ya Mbagathi ikitoa kanda la kamera za CCTV ikionyesha maafisa wa polisi wakimpeleka ndani mtu ambaye kwa kitu ambacho kinaonekana tayari alikuwa ameshafariki. Namzungumzia Albert Ojwang. Unajua mwanzoni mwanzoni walikuwa wamekana kabisa maafisa wa polisi na kusema kwamba oh, unajua tulimpeleka huko alikuwa hajisikii vizuri hasa mtu ambaye hauja confirm or mtu ambaye hajisikii vizuri unampelekaje kwenye staili hiyo? Kwa sababu hata ukiangalia, unajua ukiangalia vizuri CCTV and I think Citizen wameitoa vizuri sana, wamekuwekea mpaka na time, waliingia time gani wakaondoka time gani. I think walitoka Mbagathi wakampeleka Kenyatta, not Kenyatta but panaitwaje, City Mortuary, you understand? So pale alikuwa anapelekwa tu kwa ajili ya kutengeneza story kwamba tulimtoa Central tukampeleka Mbagathi akiwa hajisikii vizuri, kutibiwa tibiwa kidogo hivi ikawa imeshindikana, ndo tukampeleka wapi? Tukampeleka City Mortuary after amefanya nini, amefariki. So a very big shout out kwa Mbagathi Hospital. I think CEO sijajua amefikiria kitu gani mpaka ndo akatoa. But again, the reason why, of course kuna mtu anaweza kaa anajiuliza kwamba okay, ni nini hiyo imefanya mpaka CEO wa Mbagathi akatoa, kwa sababu CEO wa Mbagathi pia ni mfanyikazi wa serikali, you understand? Ni kitu kipi ambacho kimefanya mpaka akatoa? Ingekuwa zamani au ingekuwa nyuma kidogo, hata nisiseme zamani, ingekuwa nyuma kidogo, yaani wakati huu tu wa Ruto ingekuwa vigumu sana, kwa sababu sasa ungetoa hiyo kamera za nani, ungetoa hiyo video, ingekuwa ni shida kubwa kwa upande wako. Unatoa kwa nini? Yani unataka ku expose serikali. So imefika point ambapo kila mtu anabeba msalaba wake, kwa sababu hujui ni kitu kipi kinaweza ikatokea pale Mbagathi. Sasa wao wakikaa na CCTV au waseme imeharibika kama za Central zilivyoharibika, ndugu yangu, hasa nyie mnaweza mkaa kwenye shida sana, mnaweza mkaa part ya timu ambayo ilihakikisha huyu Albert bwana, you know, anafariki alafu evidence zinatolewa. So kwa hospitali ya Mbagathi, CEO popote pale ulipo, hata not kukuitisha but wakikutisha wamekuitisha ukatoa. So wakikutisha sasa hivi hata ni vigumu kutisha mtu, utatishia nani sasa? Ukimtishia yule daktari sasa hivi anaweza akasema bana, mimi mnanitishia, mimi sitaki shida na watu jamani. Mimi nimetoa tu kanda la video au niseme kanda la CCTV, sorry, kanda la CCTV, na ndio hii hapa. Mmeona jamaa waliingia time fulani, saa fulani, then wakatoka nayo. Sasa walipoenda wao wenyewe ndo wanajua, but sisi tulipokea mwili ukiwa tayari ni mwili yani, tulipokea mtu wakati alikuwa ameshafariki na vitu kama hivyo. So a very big shout out kwa daktari CEO wa Mbagathi. Sijajua jina lake ni nani, au naweza nikampata kwenye nani hapa hapa, CEO Mbagathi Hospital. Acha nione ni nani. Anaitwa Alexander Irungu. The Chief Executive Officer of Mbagathi Hospital ni Daktari Alexander Irungu. Okay, sawa. A very big shout out popote pale ulipo. Hebu ielewe kwanza CCTV yenyewe alafu ndio tuendelee kwa sababu kuna watu hawajaiona.
Kwa taarifa hizi kwa ishara. Na mtazamaji, runinga ya Citizen imepata picha za kipekee ambazo zinaonyesha namna maafisa wa polisi waliomfikisha marehemu Albert Ojwang katika hospitali ya Mbagathi hawakuwa na haraka licha ya madai ya polisi kuwa aliondoka kituo cha Central akiwa na majeraha yaliyohitaji huduma za dharura. Kanda hiyo imethibitisha polisi walichukua zaidi ya dakika 20 kumpeleka katika chumba cha dharura ambako wauguzi walithibitisha tayari alikuwa amefariki kabla ya kufikishwa hospitalini. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole, Saa 7:35 usiku wa manane, tarehe 8 mwezi huu, maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo, marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote. Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali. Dakika mbili baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu. Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7:46 usiku huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki. Mwendo wa saa 8:15 usiku wa manane, gari la polisi linaondoka hospitali ya Mbagathi ikiwa imebeba mwili wa Ojwang. Kanda hii ikiwiana na ripoti ya hospitali ya Mbagathi iliyosema Ojwang akifikishwa alikuwa tayari amefariki, kwani alikuwa na majeraha mabaya na mwili ulikuwa baridi. Kanda pia imethibitisha kando na polisi kusema alipelekwa hospitalini saa 7:39. Marehemu Ojwang aliwasili saa 7:35 na kupelekwa ndani ya hospitali zaidi ya dakika 24 baadaye. Matukio yanayoibua maswali chungu nzima na kudhihirisha wazi huenda Ojwang alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central. Kwingineko, mshukiwa Samson Talam ambaye ni afisa mkuu kituo cha Central anayezuiliwa na polisi kupitia mawakili wake amekana kuhusika na kifo cha Ojwang akidai kuwa alikuwa amemwachia majukumu mdogo wake wakati mshukiwa alifikishwa kituoni.
We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
Gatete Njoroge, Runi.
Kwa mara nyingine tena asante Mbagathi Hospital kwa hiyo CCTV footage. Imekuonyesha kuna vitu vingi. Yaani tunatamani hata si kama pale Central Police Station hakuna buildings ambazo zina CCTV, si ndio? Hizi zile za barabara hawezi wakatutolea. But again tunajua hata kama wakipoteza zile za Central Police Station, but at the end of the day tunajua, we know what happened. Tunaweza tukacalculate tu by the time walikuwa wanatoka Central wanafika, ilikuwa ni usiku jam. So tunajua walitoka saa ngapi na tayari walikuwa wanatoka na mtu ambaye amefariki. So far tunajua kwamba mtu alikuwa ameshafariki mle ndani Ojwang, akatolewa baadaye. So kutolewa baadaye wakaenda kutengeneza story Mbagathi, wakatoka Mbagathi wakapeleka sasa City kwa sababu wangeelekea naye moja. Lakini this time round hii akina Ruto walitaka kukula lakini ikawa vigumu kidogo. Walitaka kukula hii lakini ikawa hii hawawezi wakameza. Hii wametapika. For the first time naona watu wamelemewa ujanja nyingi ambao wao wanatumia. Sasa imagine kama wanaweza wakafanya hivyo. Sasa niambieni kwenye maofisi zingine hizi huwa wanafanyaga vitu vinakaa vipi yani? Sema tu pesa haziongeangi. Yaani kama pesa zingekuwa zinaongea kwamba unajua tulitoka huko tulitolewa milioni ngapi, tungekuwa tunaona vitu vingi sana mtazamaji wangu. But again hii hapa inatakiwa kuwa warning. Haya, sasa hivi hiyo CCTV imeshatoka. IPOA wanajaribu kumprotect Langat. Sawa, haina shida lakini. But kwenye ile CCTV wale maafisa wa polisi na kina nani? Tuanzie hapo. Wao wenyewe wanataka kutuambia mwili walitoka nayo wapi? Kwa sababu mwili yenyewe wanaingiza hapo akiwa ni mtu ambaye unaona kabisa anabebwa tu.
Ni mtu ambaye kwanza hata amefunika, ni mtu ambaye amekufa already. Sio kama tunaelewana. Ni mtu ambaye tayari amekufa. Haya, yule daktari ambaye alipokea mwili pale Mbagathi, wachana na sasa City Mortuary, anatakiwa kutuambia. Ni mtu ambaye kwa alivyoona huyu mtu alifariki muda gani na alifariki, unaona vitu kama hivyo. Walijaribu kukava, lakini ni kama inashirikana. A lesson to these junior officers. Wewe endelea kuchukua orders ambazo hazifai. Ile siku utakuja kuachwa kwenye wewe cheza kabisa na kazi yako wewe polisi. Siku utakuja kuachwa kwenye shida ndo utajua. Sasa hawa ambao walipeleka mwili hawa, trust me, kuna uwezekano mkubwa kabisa watabaki kwenye shida. Na hata wataalamu yule OCS wa Central Police Station mpaka anatuma maafisa wa polisi wapeleke. Unajua ma DCI na wao pia walicheza michezo yao eh. Angalia kitu ambacho anafanyiwa jamaa, anauawa, akishauawa alafu ni maafisa wa polisi wanapewa wapeleke. Ukitaka kujua sometimes nao wanachezewa vibaya sana maafisa wa polisi. Najua hata wao wenyewe maafisa wa polisi ambao wanatumika hivi huwa wanakaa chini wanashindwa, ai, sasa hivi jamani, tunafanyaje? Yani kama ndo maisha yetu, yani sisi tunaweza tukatumika kwa namna hii hapa, tutaishi maisha gani? Umeelewa mtazamaji wangu? So a lesson too. I was listening to Rigathi Gachagua today and he was like, hey, police officers inabidi muamke. Mnatumika na siku msalaba mtaachiwa mbebe. Nyie wenyewe mtaelezea ni kitu kipi kilifanyika. Msikilize hapa Rigathi Gachagua kitu ambacho alikuwa anazungumza.
What we are seeing, moderator, if you allow me, because I'm here, I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Langat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi, si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. So nyinyi polisi mnanisikia? Yeah, very good. So, and I want to say finally nikimaliza.
Sasa wale maafisa wa polisi wa kusikia watasikia, kama hawataki kusikia pia sawa. Anyways, the time line is collapsing. This is how Cyprian is Nyakundi have keenly tried to construct the time events. So angalia, Jumamosi tarehe 7 June afternoon, Albert is arrested by DCI officers while having lunch at his father's home in Homa Bay. He briefly held at Mawego Police Station, then driven towards Nairobi. While in transit, he called friends to say he's been arrested. Now, Saturday, 9:24 p.m., Albert makes another call, this time to his wife. He says he's arrived in Nairobi and is being taken to Central Police Station. Saturday, 9:40 p.m., friends rush to Central Police Station. Officers confirm Albert is there, but no one is allowed to see him. Then silence.
Sunday 1:35 a.m. new CCTV evidence. A surveillance camera captures police carrying Albert's lifeless body into Mbagathi Hospital. That means Albert was already dead or near death by this time. Sunday 2:35 a.m. Despite the CCTV showing him dead at 1:35 a.m., Albert is officially booked into the occurrence. Book OB at Central Police as alive. Sunday 3:45 a.m., he is entered into the OB again, this time as dead. So what's the problem here? Number one, if Albert was already being carried into Mbagathi at 1:35 a.m., why was he booked in as alive an hour later at 2:35 a.m.? Hiyo ni 1 hour baadaye unatakiwa kuona. Number two, if he called his wife at 9:24 p.m. saying he was at Central, why the 5-hour delay in OB entry? Number three, was he taken somewhere else to be tortured or killed before being booked? Then number four, why did police lie all day Sunday claiming his body was at Mbagathi when it was later confirmed it had been taken to City Mortuary? Mimi nimekuambia Ruto na timu yake hii hawawezi wakameza. Hii ni ngumu, hii ni chungu. Hii ni chungu. Unajua, acha niwaambieni kitu. Unajua zamani nyuma, no, na mbona nasijui, sijui mbona nasema zamani. Ruto tu akiwa president juzi juzi tu hapa juzi juzi watu walikuwa wanauawa hivyo hivyo. Mtu anapotea, inakuwa ni kitu cha kawaida sana. We thank God, not that we are happy kwa sababu Albert amefariki, lakini kifo cha Albert imeamsha watu na imewaletea shida maafisa wa usalama kiasi cha kwamba tena ikitokea mauaji kama haya hapa, sasa kila mtu atakuwa anaogopa kubeba msalaba kama anavyobeba sasa hivi Langat. I'm telling you, ikija kutokea siku nyingine tena, mimi nakwambia watakuwa kwenye shida kubwa sana. So sasa hivi inakuwa ni vigumu, na ndio maana unakuta clip kama ya Mbagathi inaweza ikatoka. Vitu kama hivi haungeona, hakuna, yani vingekuwa vinafichwa kama bangi, yani isionekane kabisa kitu kama hicho. So kuna maswali mengi sana ambayo 100% sure hawawezi wakafanya nini, hawawezi wakajibu. But again, kama tu nilivyosema, watu wawe makini. Umemsikiliza Rigathi Gachagua akisema, jamani, nyie maafisa polisi nyinyi kuweni makini sana na hizo movements ambazo mnafanya. But again, kitu kimoja ambacho najua ni hawa wakubwa, na sio tu kwenye idara ya usalama, kwenye serikali kuna wakubwa, hakutawahi kosekana wakubwa, wapo wa kucontrol vitu, wa kufanya wanavyotaka. Unajua kuna namna ambavyo inatakikana na kuna namna ambavyo watu wanataka, eh? So most of the time kitu ambacho kinafanyika ni namna ambavyo wakubwa wanataka. So mambo ya wakubwa, this time round, before wewe kama afisa wa polisi mdogo ufanye anavyokuambia mkubwa, jiulize kwanza, hey, kwamba jamani, mimi nikifanya hapa, nikija nikaachwa kwenye shida nitasemaje sasa? Sasa shauri ni yako. Shauri itakuwa ni yako. Yani sisi huku tutakuwa tunapeperusha tu taarifa kama mnavyoona, hatuna mambo mengine ya kufanya, ni kupeperusha tu bendera. So nafurahia pia kadri muda unavyozidi kusonga tunaendelea kupata vitu mpya mpya. At least IPOA wameona kitu ambacho kimefanyika kwenye uchunguzi wao, hivyo vitu ambavyo wanajaribu kusema shauri yao. Sasa Langat nani, not Langat, OCS Central Police Station, Talam, yeye itabidi tu amebeba mzigo wake peke yake. Hakuna namna ambavyo atatoka kwenye history, na anapatikana kwenye history kwa sababu ya kutumika vibaya. Not that sasa Langat naye asiulizwe maswali. Langat kwanza anatakiwa kuwa amepewa punishment moja nzuri, afu naye resign tu atoke, hata sio kuresign, afukuzwe kazi. But again Ruto hawezi akamfukuza kazi. Umejiuliza ni kwa nini Ruto hawezi akamfukuza kazi? Hawezi. Hawezi akamfukuza. Eti kucrucify mtu kama huyo. Wewe unajua ni mangapi wamefanya? Hii ya leo inaweza ikawa tu ni ya Langat, yeye ndo amefanya hivyo. Wewe unajua ni mangapi Ruto amemtuma aenda ukanifanyie? Najaribu tu kufikiria kama mwananchi wa kawaida ambaye pia anaangalia nchi yake, and I'm like, kuna possibilities za vitu vingine kutokea. Kama hii inaweza ikatokea, the president mwenyewe hataki kuchukulia hatua. Hata anapoizungumzia anaizungumzia ni kama hata ajui kama mtu wake wa karibu ndo amefanya vitu kama hivi. So mimi kama mwananchi wa kawaida naweza nikafikiria kwamba huyu Langat anaweza kawa na siri nyingi sana za Ruto.
And there are so many things ambazo nani Rigathi, apart from hiyo video, unajua Rigathi kuna siku alisema huyu Lagat ndo anatumika na Ruto kunyanyasa na kupiga watu. Rigathi alisema. So it means apart from hii yake hii ambayo alijaribu kufanya Lagat ikashindikana, kuna mengi sana ambayo Ruto anaweza akawa amefanya through yeye. But sasa tutafanyaje sasa? Si ni ukweli kitu kama hiko kimefanyika ndugu zangu. So mambo ni kama hayo, nasubiri kuona watu wanasemaje by the way kuhusu CCTV camera yenyewe. Hebu acha niangalie hapa watu wanasemaje. Reactions lazima ziwe nyingi bwana. Hebu acha nione hapa watu wanasema nini. The one who was making a phone call should be asked a lot of questions. By the way, kwenye CCTV kuna mtu anapiga simu. Of course walikuwa wanawasiliana. Aya, Safaricom mlisema hamjui. Hamjui nini wakati watu wanapigana simu hapa? Mtuambie alikuwa anaongea na nani na alikuwa anamwambia nini yeye? Si mna details za kutosha? Au nyie mna details tu za kututafuta sisi ambao tunaongea ukweli kuhusu serikali? Acheni mambo yenu bwana Safaricom. Wengine wanasema but Safaricom snitches only know how to trace who is talking to who for normal citizens, but they won't say who that officer was calling outside Mbagathi. Watuambie, Citizen watuambie by the way. Walikuwa wanaongea nini hapo kwenye simu wale maafisa wa polisi wakati walikuwa wana drop body au walikuwa wanasafiri? Kila mtu sasa hivi anatag Safaricom. Now let Safaricom release those phone calls recordings. Watuambie kwa sababu wao wana details. Hebu niangalie hapa, kila mtu anasema mambo ya Safaricom. So who took him to hospital? Okay. Driver of the vehicle, what was he talking? Ah, okay. Unajua sasa hapa Mbagathi nao wanajiosha tu mikono. Ah, sisi hatutaki shida na mtu yeyote bwana. Sisi hatu. But why arrest a junior officer yet looking at the CCTV camera all officers who carry Ojwang were seniors? Ah, okay. Nyie kwanza mshajua ni seniors eh? Ndo akina Talama au nani? Rich D materials with rich empty brains. Ish, sawa. When you touch the wrong blood. Lakini hii nani damu ya huu mjomba? Ha, ilikuwa noma. IPOA dining with culprits. God punish them. They knew he was already dead. Wewe ushaiona askari ameacha mtu kwa Mariamu bila askari? Eh? Yaani mpaka wanatoka wote wanaenda huko wanarudi wanachukua mwili. Anyway. They knew he was already gone. They thought they could get a cover up at Mbagathi. Maybe they even tried to bribe the doctor on duty. Very heartless creatures. The three cops should now be exposed and the service provider to allow IPOA to leave. Bana IPOA achani. Kama kuna mtu bado anazungumzia IPOA, toka hapo kwa IPOA. IPOA usiongelele story yao kwa sababu hawa watu hakuna kitu ambacho wanafanya. Kama kuna kitu kinakwambia sijui IPOA inafanya uchunguzi, toka hapo ndugu yangu. Hawa wana protect akina Lagat. And Lagat popote pale ulipo. Hii utoboi. Ah, mkubwa. Hii hata kama utatukujia, tukujie tu, lakini sisi tushakwambia ukweli. Sisi tutakufa tu, tutatoka. Kufa kupo, watu tunakufa, si ndio? But lakini lazima tuongee ukweli. Yani lazima tuongee ukweli. Safaricom, najua mpo mnatusikiliza. Toeni hizi numbers, tunataka kujua kina nani hawa walikuwa wameenda Mbagathi. Wanaongea kwa simu au wao walikuwa wanaongea na walkie-talkie? Walikuwa wanaongea kwa simu, walkie-talkie hizi ikafanya hiyo kazi bana. Central na Mbagathi ni mbali kidogo. Anyway, but inaweza, kuna zingine ambazo zina waves za kikweli. Mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi, make sure you subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini kwa wale ambao wanataka kushare kwa wale watatu ambao wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi, there is no problem. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.